ABIKUBANGA ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na mpenzi mpya wa Harmonize. Na hapa ninakuletea taarifa ambapo ni kukuwekea taarifa kuhusiana na sakata la huyu mwanadada Aunty Molly kuvuta kitu ambacho anatumia Harmonize, na ameonekana kuwa happy, amekuwa na furaha kubwa sana kutumia kitu hicho, lakini pia tunaona mashabiki mbalimbali ambapo wameweza kujitokeza kutoa maoni yao kuhusiana na hili jambo. Na ABIKUBANGA ambaye kuna wakati mwingine Harmonize akifanya vizuri huwa anamsifia, lakini pia Harmonize anapofanya vibaya huwa anamkosoa kwa sababu ya vitu ambavyo vinaonekana kutokea. Kwa sababu nyingine pia inaonekana alichokifanya hapa Harmonize, yeye inaonekana amemsapoti au kumuunga mkono kwa 100%. ABIKUBANGA kaandika ila anko yetu hapoi Cha UKUCHA live. Maana yake ni kwamba yani yeye hapo alikuwa anatumia Cha UKUCHA. Sasa watu ambao kwa wafahamu, mwanadada huyu anaenda kwa jina la Molly, anatokea kule South Africa, na tunaona lifestyle ya kule ni tofauti na huku. Unakuta kuna watu wengine pia wanakuwa wafahamu ya mambo. Ni kwamba culture ya East Africa na culture ya Afrika ya Kusini ni tofauti kabisa. Unakuta kule hata wanafunzi wanaenda shuleni wanavaa nguo vifupi kidogo ni tofauti na huku kwetu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine inaelezwa kabisa kwamba ni kawaida hata kule kwao kufanya vitu kama hivi. Lakini kingine ambacho kilikuwa kimenishangaza kwenye hii video, Harmonize akawa amemshika shingoni huku mwanadada akiwa anaenda taratibu, na hicho alikuwa anapiga ni Cha UKUCHA. Sasa maoni ya mashabiki baada ya ABIKUBANGA kuzungumza kwamba anko wetu hapoi na pia anapiga hadi Cha UKUCHA. Mmoja kaandika atarudi South kwa miguu huyo. Kwa namna moja ama nyingine awe makini. Mwingine akaandika sasa huyu tunampokea kwa mikono miwili kama ndugu, kwa sababu sie ndugu tunajuana. Hii ni kauli ya shabiki, lakini pia sio kwamba ni kitu kigeni, ni kwamba tunaona huyu mwanadada aliulizwa kwamba Harmonize ni nani kwako, na kujibu kwamba Harmonize ni mjomba wake na wala sio mpenzi wake, na akasema kabisa kwamba ana mahusiano na mama yake, kwa hiyo ni cousin uncle, ndio kwa maelezo aliyoyatoa. Sasa kwenye comment ya huyu shabiki anasema kwamba tunampokea kwa mikono miwili kwa sababu anaelewa kwamba ndugu huwa tunafanya nini na tunajuana, kwa hiyo tabia na vitu kama hivyo. Kwa ndugu siku zote lazima kuna viashiria au sio vinavyofanana, au sio hakuna tabia za kufanana. Haya, mmoja kaandika shuka tu huko chini zipo nyingi, umekucha, amefundishwa kuvuta. Kwamba anafundishwa. Hapana, huyu hajafundishwa, huyu ni anashafanya tangu akiwa kwao huko. Mmoja sema Konde Boy number 1, mmeona mikono wa tembo. Mmoja Konde Boy worldwide. Hayo ni maneno ya mashabiki. Lakini kwa upande mwingine ninaweza kuzungumza kitu kimoja, ni kwamba mwanadada huyu bado haja submit kwa mashabiki wa Harmonize kama ni mpenzi mpya wa Harmonize, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine vitu wanavyovifanya watu wengine wamekuwa wakijiuliza kwamba imekuwaje, au sio? Kwa nini anaishi nyumba moja na Harmonize? Kumbuka anaishi nyumba moja na Harmonize, na hapo inaonekana alikuwa kwenye hoteli fulani hivi wakiwa nakula zao raha, lakini pia tunaona hata mashabiki ikiwemo ABIKUBANGA kulizungumzia hii, inaonekana kabisa kwamba ameonekana kusupport kwa sababu ni kitu cha fresh tu, kwa sababu ndio Konde Gang au si bwana, kwa sababu anamkubali msanii wao, kwa sababu huwa anafanyaga vitu kama hivi, kwa hiyo si mara ya kwanza. Lakini kingine ni kwamba posti hii ya ABIKUBANGA ameitoa wapi? Ameitoa kwenye posti aliyoiposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuposti slide 10, picha 11. Sasa kwenye zile slide ya mwisho ndio unaona vizuri kabisa jinsi mwanadada huyu akiwa na furahi na vitu kama hivyo, kitu ambacho kinaonekana kwa fresh mashabiki. Lakini pia tunaona wameonekana Harmonize na mwanadada huyu wakiitana kama ndugu, na huyu tunaona Harmonize anamuita auntie, lakini pia Aunty Molly akiweka ishara ya love, maana ni kwamba anampenda sana Harmonize. Lakini kingine akasema kuna mtu anamwiga Harmonize kila kitu.
Mmoja akaandika umeanza kuvuka mipaka. Mwingine anasema new banger this Friday, maana yake ni kwamba kuna wimbo mpya Ijumaa hii. Lakini mmoja kaandika kwamba huyu ndo alisema Harmonize mjomba wake, au sio? Pengine itakuwa ni ndugu kweli, kwa sababu sio kwa kupiga cha ukucha. Mmoja kaandika kwa sasa, kwa nini huyu dada umvutishe ndumu Konde? Kwa nini umvutishe ndumu? Kwa nini kitu kama hicho kimeweza kutokea? Lakini pia tunaona my favorite artist from Tanzania. Mwingine kaandika pass me the weed. Mwingine kaandika jeshi mzee wa vieta. Mmoja sasa umempataje mwanamke wa kufanana naye? Amempataje? Amempata kwa sababu kwenye picha picha zao, kwenye gym na vitu kama hivyo inaonekana ni watu wanaofahamiana sana. Mmoja akaandika kwamba hii jamaa inakopi kila kitu, akizungumzia Chief God Love, inaonekana anakopi kila kitu kwa Harmonize. Nitakuja kuitengeneza habari na kopi kitu gani? Mmoja kaandika maski imetulia sana, huna jipya hapo umezingua Harmonize kwa ku au sio, kwa kumvutisha mwana dada huyu kitu cha ukucha, au sio? Mmoja kaandika mnamezeshana. Mmoja kaandika huu muonekano na ukumbuka wa Sandakalawe. Kuna ile ngoma ya Sandakalawe ya Harmonize ya miaka mingi iliyopita. Lakini pia tunaona mmoja kaandika New Music Friday there I am, kwa sababu sasa hivi tunajiandaa na wimbo mpya utakaotoka kesho, na inaonekana itakuwa ni collab baina ya Harmonize pamoja na, inasemekana kwamba za chini ya pazia, chini ya carpet, kwamba kutakuwa na collab ya Harmonize pamoja na Focalist. Na kumbuka ameshirikishwa kwenye album ya Focalist. Kwa hiyo sasa hivi tunaona sasa hivi kuna wimbo ambao wameweza kuufanya ambao utakuja kutoka siku ya kesho. Mmoja kaandika kwamba anyway, akaandika mzee wangu, lakini pia Mwesa wakikiza na kukataa siku hizi, wanangu wa slide namba 10, gongeni like. We jamaa unamlisha dem visheri, inaonekana anamlisha dem visheri, because you only know your bank balance, kwa sababu kuna kauli aliyozungumza Harmonize kwamba yeye ni tajiri mkubwa kwa sababu anajua kiasi ambacho kilichopo kwenye account yake ya benki na kujiita kwamba ni tajiri mkubwa. Lakini mmoja kaandika kwamba hapo ndo unapobugi Harmonize. Mmoja akasema wenzake pia tunawaanzishaga hivyo hivyo kiutani utani, au sio bana? Kwa hiyo utakuwa unaanzisha na kiutani utani. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.